Three, two, one.
So karibu tena pale tuko Kibabii, tuna hapa ndugu yetu anataka kutusalimia. Salimia Wakenya kwanza.
Eh, wewe acha, najua uko fiti.
Waambie jina lako ili waweze kujua wewe ni nani.
Echi Baba Dede.
Na maisha inakupelekaje ambapo penye huko hapo sasa hii maisha inakupelekaje?
Maisha iko fiti. Eh.
Ni challenges, ni tatizo lipi unazopitia ambapo ukifanya kazi zako za kila siku, ni shida gani unapitia kama mkazi wa huku Bungoma?
Sijaona ngori.
Na pia kama hujaona ngori, maisha naye iko kwa kila mtu anaipitia kwa njia yake, ama wewe ni nini unapenda kufanya kama uko zako tu za kutulia?
Mi hivi ndio life, mi huishi na wasee.
Na hata
Wasee, yani msee wote kama wewe hivi, hivyo tu.
Na ni kama talent gani uko nayo yenye unaweza onyesha Wakenya kama sahi?
Siwezi sema niko na talent.
Kitu unapenda kufanya hata kama ni kuimbia watu, unaweza sema kitu yoyote ambayo inaweza furahisha Wakenya, ukienda huko wanaona vitu unafanya.
Life ni yangu actually, umeona? Sasa sijai ishi kufurahisha mtu yoyote. Eh, siwezi furahisha Mkenya ama nifurahishe msee yoyote. Sasa siwezi bamba rende. Mi huishi life yangu hivyo tu. Eh.
Na pia hapa Kibabii maisha tunaona vitu zinaenda sawa, na wale ambao wataki kufanya kazi unaweza waambiaje?
Hakuna kazi. Kazi ni we mwenyewe kujituma. Kitu yenye unafanya actually, kitu yenye inakupea do. Lakini hakuna kazi. Ama ulishaiona kazi Kenya? Oh, wewe uko na kazi. Ama kazi ni kutuoji tu?
Kazi nafanya ni kazi ni kuangalia vitu ambavyo Wakenya wanafanya.
Sasa lazima wewe ukifanya hivi si ukaomboka, si ndio?
Hapana, ni kazi tu tunafanya, tunaona vitu vinavyoenda.
Sasa ni mboka, ni wera, uko wera, si ndio? Sasa pia mimi niko fiti. Pia mimi venye natembea hivi ndio natafuta do. Eh.
So
kitu ngori tu kwa dunia ni kwa nini watu wanarudingi nyumbani kulala?
Kwani wewe ulali ama ni nini unafanya?
Mbona utoke kwenda kutafuta alafu urudi nyumbani? Si uende utafute tu na uende.
Sasa ukitoka uendi kabisa nyumbani au unafanya aje?
Life haifai kurudi home. Inafaa tuomoke, tutoke, tuwatoke.
Sawa sawa.
Hata sisi tumewatoka. Kwanza nipe chwani yangu. Umesema unaniona unanijenga chwani. Leta.
Sasa tunamalizia hapo, tunapigia asante wale ambao watakuwa wameiwatch na vitu zitakuwa sawa. Asanteni. Umeiconnect.